Vipi mtazamaji wa Maisha na Mtaa TV, kama kawa, it's all about Nyarubando and that's why niko na Sir G Boy.
Na fedha niumbike Nyarubando oi mama, na fedha niumbike Nyarubando oi mama, na matoli yanisute paka kuinama, na matoli yanisute paka kuinama.
Hiki ni kibao ambapo tume launch rasmi siku hii ya leo, na kwa kweli tuko na mengi ambayo tunahitaji kuyazungumza, na mimi nakukaribisha sana zaidi. Usikose kutembelea Van Arts ambapo ipo pale mjini Hola opposite GK Prison, au sio? Tuna print t-shirts, logo, posters, ukitaka lebo ambazo zinawekwa kwenye t-shirts, kwa maleso, au sio? Kwa zile glass ambazo tunakunywa nazo chai, aha, ambapo pia ukihitaji brandings za magari, motorcycle, zote hizo wewe tembelea pale Van Arts ambapo ipo mjini Hola opposite GK Prison. It's all about masuala ya kukuwa na mapambo yako wewe mwenyewe, au sio? Pitia tu pale. Sasa tuko katika siasa, of course lazima branding ziwe, so tembelea Van Arts na pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya 0719382181. Wanamuita Sir G.
Naam, poa sana bro.
Vipi? Kitaa cha semaje?
Kitaa kiko poa, nashukuru Mungu.
Huwaga napenda sana once tunapozungumza mengi kwenye soko la mziki, wajua kuna zile inspiration stories ambazo huwaga tunazipata kutoka kwenu nyinyi kama maartist.
Naam, yeah.
Kipi tusichokijua kukuhusu wewe kama Sir G?
Maybe wale wasionijua, kuna wale wanaonijua, kuna kile ambacho watu wanakijua kutoka kwangu na kuna kile ambacho watu hawakijui kutoka kwangu.
Oh yeah.
So sasa ni kulingana na mtu binafsi kwamba ni kipi hakijui kutoka kwangu, ni kipi anakijua kutoka kwangu, ila yeah, ndio mwanzo yeah, ndio mwanzo nikianza, ndio mwanzo sasa nikianza.
Ndio sasa tueleze. Si, mimi sijui anything. That's why I ask. Na yule ambaye anatazama hajui chochote kukuhusu. Huyu Sir G ni nini?
Kwa wale kwanza wanaonijua, asanteni sana, na kwa wale pia wasionijua, mimi najulikana kama Sir G Boy, na mimi ni mwanamuziki, niko katika sanaa ya muziki.
All right. Oh yeah.
Majina kamili ni Glory Yako Suleiman. Ya, ni mzaliwa wa Tana River County, ya naishi Garsen Town. Nimezaliwa Garsen Town, naishi Garsen Town.
Very true.
Yeah, na mimi ni mkazi wa Garsen Town. Yeah.
We ni mtu ambaye nakukubali sana, ambapo ni kati ya maartist ambao wako na ubunifu tofauti kwenye industry, na siku ya leo tumeweza kulaunch kibao cha Nyarubando.
Naam. Naam, yeah.
This is a hit ambayo ukisikiza hivi kuna flavors za Kiluo, but tunaposikiza vocal tunaona ni ngoma Kipokomo.
Naam. Yes.
But first of all tuelezee Nyarubando kwanza inamaanisha nini?
Nyarubando ni neno la Kipokomo ambayo Nyarubando inamaanisha ni chakula fulani ambacho ni mahindi yale ambayo hayajatwangwa lakini yameenda kuswagwa kwa mtambo katoa ile unga ambayo sasa inapikiwa ugali. Ule ugali wake sisi tunaamini uko strong sana.
Okay.
Yeah, sijui pengine katika lugha zingine inaitwaje, lakini Nyarubando kwa lugha yetu ya Kipokomo ni hiyo unga ambayo mahindi yake hayajatwangwa.
So, All right. So content ya kibao cha Nyarubando, maana tunaona kwamba umesema Nyarubando ni unga ambao mahindi yake hayajasagwa, right?
Ndio, ndio.
So hebu tuelezee kwa ukamilifu kuhusiana na kibao cha Nyarubando.
Yes. Katika kibao hiki cha Nyarubando ni kwamba nimemwambia yule mwanamke wa Kipokomo kwamba huwa anapenda sana mapishi yake akiwa amepika, amenipikia ile Nyarubando sana sana. Viko, yaani namwambia kwamba viko vyakula vya kiasili ambavyo huwa ananipikia nafurahia, lakini sana sana akinipikia Nyarubando mi huwa najisikia Najisikia ni na feel ile Nyarubando yenye ananipikia, na hata kule nyumbani, mfano yule mwanamke wa Kipokomo kule kule nyumbani huwa wana appreciate akipika ile Nyarubando, wakila pia wanasikia raha sana. Yeah.
Alright, tupe akapela pale ya Nyarubando. Ni kujama jama ja onyo onyo mama.
Unavyeduka vyeduka jaonyo honyo mama, ndo maana ni kujama sana. Unavyeduka jaonyo honyo mama, ndo maana ni kujama sana. Omara kauha sinema, video kivina kudeki na nkomba. Omara kauha kin duba kudeki na nkomba.
Eh bwana, eh bwana, eh bwana, safi zaidi kizazi na kubali. Hiyo ni kati ya hit ambayo kwa kweli itakuwa inatisha hususan katika ukanda huu wa pwani, kwa sababu ni flavor ambayo tumechanganya Pokomo ndani, Luos ndani, au sio?
Naam. Yeah.
Na sasa tunasikia Baba the Fifth.
Yeah.
Sijui kutaendaje. Umepata mtoto wa Kijaluo ndo kakuwa na idea hiyo vipi? Sielewelewi Sir G, kwa sababu nowadays mambo yako yaeleweki eleweki. Unajua unacheza kama wewe.
Yeah, si kwamba ati nimepata mtoto wa Kiluo ama maybe ni kitu gani kimenifanya kimenielekeza mpaka nikachagua beat ya Kiluo na kuimba lyrics za Kipokomo, lakini kuleta mziki huu ni kwamba yani nimejaribu kuleta ile creativity ya kwamba sisi kama maybe kama kabila yoyote tu ile, unakuta jamaa anasema sisi mtindo wetu ama mdundo wetu ni wa aina hii, so wacha tucheze na huu mdundo wa aina yetu kila siku.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Yeah. Mhm.
Kula akitoa ule mdundo kama ni kitoko maybe mimi pia natoa kitoko, na ule mwingine anatoa kitoko, na ule mwingine anatoa kitoko, yule akitoa ohangla, yule mwingine ohangla.
Mm. Mm. Inakuwa Mm.
So inakuwa ni hiyo kabila moja, beat moja.
Mm. Mm.
Sasa nikaja na creativity, kwa nini nisichukue mtindo wa Kipokomo, I mean lyrics, mtindo wa Kijaluo nilete kwa lyrics za Kipokomo, jaribu pia ile culture to mingle kidogo, kuna tufanye kitu ambacho tunaweza mingle ambacho yule Mjaluo wakati mimi na perform ule wimbo wa Nyarubando, yeye pia aweze kucheza zile style zao, na kama Mpokomo pia naye anaweza bado, nikisema kama Nyakuvina Beni na Kitoko bado anaweza cheza kwa ule.
Mm. Wa Kijaluo Pokomo. Mm. Yeah, very true. Mm. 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 And I feel yeah, very true. Mm.
So nimejaribu kuleta kitu kama hicho kupitia
Yeah. Okay, mtazamaji, it's all about Nyarubando. Ingia pale kwenye YouTube, unapatikana kwa kama vipi?
at YouTube napatikana kama Sir G Boy.
Mm.
Yeah, tukienda Facebook ukinitafuta Sir G Boy pale unanipata, Instagram Sir G Boy, Twitter, is it Twitter ama Twitter?
Twitter.
Twitter. Twitter Sir G Boy pia unanipata hapo.
Yeah.
Platform zote unanipata kama Sir G Boy.
Mm. Okay, so chupa liko pale. Wewe unachohitajika kufanya, ingia kwenye YouTube, cheki Nyarubando kutoka kwa Sir G. And of course, usikose kusubscribe kupitia account ya Sir G, alafu pia pitia pale kwenye Maisha na Mtaa TV. It's a number one online TV show ambayo tunatesa sana katika gatuzi la Tana River na East Africa, tukizungumzia soko la mziki wa kizazi kipya, inspiration stories, au sio, na mengi ambayo yanatuhusu sisi kama jamii. So usikose kuzama pale. Once unapogonga kile kengele unapata notifications ya yale ambayo tunadondosha kila wakati. Call me Cool the Beat Presenter 004, nikizidi kuwapa habari habari zao kwamba hivi ndio sisi hufanya, mi nazidi kupatia moja kubwa. Kaboom.
Sir G Boy, the Nyarubando Boy.